Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, habari za leo, habari za leo Wanavumbua TV. Leo nimekuja hapa kuongea au kumchambua mchezaji anaitwa Clotaus Chama, mwamba wa Lusaka wa Simba Sport Club. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Katika klipu au michezo fulani aliyowahi kuicheza Chama ndiyo tulioiweka hapa na tuliopendelewa na kuiona ndiyo inayoweza kuongelewa zaidi katika habari ya leo. Lakini mengi zaidi tunayotaka kuongea ni kwamba ni sakata la Mwakalebela kumtangaza Chama kwamba wanamhitaji ili aende Yanga Sport Club, lakini Simba wakisimama kidete kumhitaji Mwakalebela ajieleze zaidi, wakati Chama ni mchezaji wa Simba na mkataba na Simba, iweje amuongelee kwenda Yanga Sport Club? Katika habari hiyo tega sikio na kuangalia kidogo vichenga vya Chama hivyo ambavyo anaendelea kufanya mambo katika ligi ya Tanzania na klabu bingwa Afrika aliyowahi kucheza mwaka 2018 na 19, goli aliyowafunga Nkana kama hilo. Lakini kwa habari hizi tunaweza kusema Clotaus Chama ni mchezaji wa aina yake ambaye anaweza kuwa ni kweli anavyobeba vichwa vya habari katika magazeti na habari zote zimemwongelea yeye kwa kipindi hiki. Tunaweza kusema ni kweli, maana Chama anaweza kucheza mpira kama unaweza kumuona katika klabu bingwa iliyopita ya 2018 na 2019. Katika michezo yote aliyocheza Chama alionekana ni mwiba na msaada sana kwa Simba Sport Club. Sasa Yanga wamekuja juu ili kumhitaji huyo mchezaji, lakini yote kwa yote inaonekana kwamba Yanga walikuwa na tikisa kiberiti kuitikisa Simba, lakini Simba wamejibu mapigo yote. Chama ameonekana ni fundi wa aina yake katika mpira na anatisha. Uongo mbaya, Chama amekuwa ni mchezaji yule ambaye anatarajiwa kufika sehemu fulani. Mwamba wa Lusaka Chama kama anavyotangazwa na watangazaji wetu kama kina Mpenja, kama hilo goli ilikuwa nafungwa alitangaza kwa madaa sana Mpenja. Katika yote kwa yote, Chama ameonekana ya kwamba yeye yupo tayari kuendelea na Simba Sport Club, maana ndio timu ambayo alikuwa nayo kwa mkataba. Endapo watamuongeza mkataba mzuri, yeye atakuwa Simba, lakini bado ana mkataba na Simba, hawezi kuongea mengi zaidi kuhusu kwenda simu yoyote wakati Simba na iheshimu kama timu yake ya sasa hivi. Maneno ya Chama yameonekana kwamba anatii uwepo wa Simba Sport Club kwake, kwamba timu ya Simba Sport Club imemfanya awe vizuri, lakini katika yote kwa yote tunaweza kusema Chama ndiyo mwamba katika vyombo vya habari vya sasa hivi na ametikisa vyombo vya habari. Yote kwa yote tunaweza kusema Vumbua TV imefuatilia na kwenda kwenye ofisi zao zote mbili za Simba na Yanga, lakini tukaona kwamba maneno yamezidiwa, wamezidiana kwamba Mwakalebela aliongea tu mpaka baadaye akaja kukiri ko ana makosa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.